Hivi sasa kwenye line ya simu nipo na mkuu wa mkoa wa Kagera, Brigadier General Marco Gaguti. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi, kama ambavyo umeeleza, ni asubuhi ya majonzi kwa wananchi wa wilaya ya Kyerwa na mkoa wa Kagera kwa tukio la janga la moto ambalo limeteketeza bweni ambalo walikuwa wanaishi wanafunzi 74.
Naam. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na taarifa za awali zilisema ni wanafunzi 10 wamepoteza maisha. Ni kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Ndio tunaendelea kuthibitisha mpaka sasa, taarifa tulizonazo ambazo tumethibitisha ni miili 10 ambayo ndio imepatikana na imeshahifadhiwa kwenye hospitali hapo wilaya ya Karagwe, lakini tunao vijana 7 ambao bado wanaendelea na matibabu katika hospitali katika wilaya ya Karagwe, ni hospitali za jirani kutoka wilaya ya Kyerwa. Na tunachoendelea sasa hivi ni tupo na wanafamilia kwa ajili ya kuweza kutambua miili, kwa ajili ya kufanya utambuzi, kufahamu nani na tunafahamu majina ambao mpaka sasa hivi ni wana miss. Sasa tuwaonyeshe majina na wanafunzi kama wazazi wanaweza kutambua miili ya watoto wao, ndio kinachofanyika kwa sasa, ili itifaki nyingine kwa ajili ya itifaki ya mazishi iweze kuendelea hapo baadaye. Kwa hiyo tuko katika hali hiyo kwa sasa ya kufanya tu utambuzi, na pamoja na haya tumeshachukua hatua za awali za kuunda kamati au ya uchunguzi ambayo inaanza kazi mara moja kwa ajili ya kubaini hasa chanzo cha moto huo kilichosababisha madhara hayo kujitokeza. Sasa ambayo tulichukua hatua zingine za ziada zilizochukua ni kusitisha huduma za bweni katika shule hiyo ya Byamungu mpaka hapo maelekezo mengine yatakapotolewa. Lakini pia tumetoa ruhusa kwa wanafunzi kurejea majumbani kwa takriban wiki moja, sababu tuna darasa la saba, bahati nzuri na darasa la sita, ili waweze kurecover, kupata faraja ya kifamilia, iweze kurejea katika hali ya kawaida.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda kwa makisio ya mwanzo mwanzo tu inahisiwa inaweza ikawa ni chanzo cha aina gani, labda ni shoti ya umeme ama la?
Najizuia kusema chochote kwa sasa, fursa ya kamati kufanya kazi kwa kina na usio wataalamu mbalimbali watupe wigo mpana wa nini hata chanzo cha ajali hiyo na jinsi gani ambavyo katika siku za mbele zinaweza zikaepukwa kutoka katika maeneo yetu.
Na labda mheshimiwa, kwa hali tu ya kutazama hapo ulipo, ukubwa wa moto unaweza ukatuambia kwa picha uliyoona ulikuwa ni kiasi gani kwa namna ambavyo umeteketeza mabweni?
Moto ulikuwa mkubwa kwa sababu bweni limeteketea lote, bweni lote limeanguka chini. Bweni lote limeanguka chini, kwa hiyo moto ulikuwa mkubwa kwa tafsiri hiyo ya moja kwa moja kabisa, jengo lenyewe kwa kuteketea na kuanguka kabisa chini. Na sasa haya ndio maana tunasema tunataka tuwe wigo na nafasi zaidi ya timu yetu ya uchunguzi tusaidie kutafuta chanzo cha moto wenyewe, na lakini pili, changamoto nyingine ambazo ndani na changamoto hiyo, ukiangalia kwa muktadha wa jumla unaweza ukatoa maelezo mengi ya ziada, lakini tunajizuia kabisa kutoa maelezo yoyote yasiyothibitishwa kitaalamu.
Mkuu, ni bweni moja tu peke yake na labda ni la watoto wa kike au wa kiume, au Binamungu ni shule ambayo ni ya mchepuo wa jinsia moja tu ya watoto?
Bweni liloungua ni moja tu la watoto wa kiume ndio liloungua. Mabweni yako mawili, lakini liloungua ilipata madhara ni moja, alikuwa na wanafunzi 74.
Ndio.
Kwa hiyo wengine tunashukuru kutoa 7 walioko hospitali, wengine wako vizuri, wanaendelea vizuri, ni mshtuko tu zaidi, ndio maana tumeridhia warejee kujiunga na familia zao kupata faraja, wakati jamii ya Ichera ndio sehemu ambapo shule ipo ikijipanga kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Na tumesema kama serikali kushirikiana na familia na jamii kuhakikisha kwamba tunawezesha mazishi, lakini pia tumesimamia matibabu ya vijana wote ambao wanapata matibabu katika hospitali zetu za wilaya ya Karagwe.
Ndio, kwa hapo Kagera matukio kama haya huwa yanajitokeza mara kwa mara, ama hili tu limekuja ndio tukio la kwanza?
Sio matukio ya mara kwa mara, kwa maana ya kuungua kwa bweni ni tukio la pili, lakini kwa maana ya maafa kwa kipindi cha karibu miaka miwili mitatu hivi hatujapata tukio kama hili.
Ndio, na Kwa sasa sijui una wito gani sasa kwa wakazi wa mkoa mzima, mheshimiwa?
Tukifika tumetoa maelekezo mahususi kwanza. La kwanza tumeelekeza kutokana na tukio lililotokea sasa, kamati za usalama za ngazi zote kufanya uhakiki wa shule zetu, hasa maeneo ambako ni shule za bweni au wanatumia hostel. Kwanza kuhakiki kwamba hostel hizo au mabweni hayo yamethibitishwa na serikali kwamba yatumike kama mabweni katika shule, hasa shule binafsi. Lakini la pili, kuangalia ubora wa ujenzi wa mabweni yenyewe. La tatu, kuangalia mifumo ya moto, uzimaji moto na mifumo ya umeme katika majengo husika. Hii inaanza mara moja, ni swala la kutoa muda wa wiki 2 kwa sababu shule zetu zile zimeshafanyiwa ukaguzi kuhakikisha kwamba ni zina ubora unaohitajika kuwezesha wanafunzi kukaa katika mabweni hayo au hostel hizo ambazo zimeruhusiwa kukaa wanafunzi. Lakini tatu, tumetoa pia wananchi wasipeleke tu wanafunzi, na wenyewe pia washiriki kukagua miundombinu ambapo wanasoma watoto wao, na pia hata wanafunzi wenyewe tumetoa wito kwa wanafunzi wanapohisi kuna changamoto ya ubora wa miundombinu wanayotumia kama mabweni ya hostel, basi watupe taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti, tunajua muda huu unaelekea hospitali kwenda kuwajulia hali majeruhi.
Ndio.
Tutafanya mawasiliano na wewe vile vile utakapofika hospitali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante, karibuni sana, tuko pamoja.
Naam.
Na asante sana, tunakupa pole wewe na wananchi wa mkoa wa Kagera. Shukran sana.
Asante sana.
Msikilizaji, ni mkuu wa mkoa huyo wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti akithibitisha tukio.